Unaweza kuwa mzee lakini busara ukawa umeziacha ujanani, hazijaenda na wewe kwenye uzee wako. So hili hapa ni moja kati ya jambo ambalo linaonekana kwa dada yake Diamond Platnumz anaitwa Esma, baada ya jumbe za mashabiki wengi kukasirishwa, kughadhabishwa na aina ya videos ambazo amekuwa akizishare kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram. Ndio maana wengine wanaamini ndoa zake zimekuwa hazidumu kwa sababu ya vijitabia tabia vya utoto na kusahau kwamba amekuwa mtu mzima. Kwa mfano, kuna huyu jamaa ameeleza kwa undani sana. Unajua Esma Khan ana mtoto mkubwa tu ambaye kwa sasa hivi huenda hata ameanza kuwa na mahusiano, lakini pia yuko na marafiki tofauti tofauti. Tunamfahamu wengi mtoto wake mwingine huyu ambaye huwa anamuita Haji Haji mwenyewe, si ndio? Ni mtoto ambaye alimzaa na mwanetu anaitwa Petit Mani Rasta. Sasa hivi ni watu wazima hao watoto. Kwa mfano Haji, so watu wazima kivile, I mean, ni watoto ambao wanajitambua, wanaelewa mitandao. Kwa bahati nzuri pia wanatumia hata smartphone, so kwenye mitandao wapo mara nyingi. Ila tabia za mama ni kama ameshindwa kubadilika ama kwenda na wakati. Haya mambo sijajua huwa yana matatizo gani. Kwa mfano hii video ambayo ameishia leo Esma Khan hapa, sijajua na tunafahamu hata mama yake Diamond Platnumz yupo kwenye mitandao, anaona haya yanayoendelea. Mama yake jembe ni jembe, mumewe I don't know kama yupo, lakini kuna watu wanaulizana maswali tu, inakuwaje pale ambapo mama Dangote pia anatazama hizi video za aina hii ambazo mwanae anazishare kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni video ambayo Esma ameipost ya The Challenge ya wimbo mpya ambao ameuachia Diamond Platnumz, lakini ndani yake ni wimbo ambao ni video ambayo inaonyesha maudhui ya chumbani, yeye na mmewe wakiwa wamelala na wakiwa na nguo za chumbani. Sijui kama unanielewa, sijui kama tuna understandiana kwenye hili. Watu wamekuwa wanachukulia hizi sana ndoa siku hizi, ndio maana kuna watu wanaamini siku hizi ndoa zinazofungwa hapa duniani hazina hata baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwanae Nay wa Mitego alisema anaamini siku hizi mnafunga ndoa, lakini mbinguni walishafunga ukurasa unaitwa ndoa, yani hakuna kipengele cha ndoa tena, wamemalizana na sie. So hizi zimekuwa kama drama hivi tu za kuishi watu pamoja. Esma Khan amekuwa akishare video za aina hii mara nyingi, though mashabiki wamekuwa wakitoa ushauri, lakini imekuwa kama ni sikio la kufa hivi baada ya kushauriwa mara mingi mingi. Lakini dada yetu bana, yeye anapenda haya maisha ambayo anayaishi, anapenda vile ambavyo anaonesha mapenzi yake na jembe kutoka chumbani. Alo, kuna jamaa anasema hivi, mnahisi sisi na wake zetu hatuyafanyi haya machumbani, lakini mbona tumekuwa tunaweka ni mambo ya faragha tu, baadaye mambo zikiwaharibikia mnaanza kulialia. Kuna jamaa ameeleza vizuri hapa, anasema heshima ya ndoa iwapi kwenye kizazi hiki cha Nuhu, kizazi cha nyoka? Lux Melia umesema mambo hayo pia mnayaweka mitandaoni, mnakuwa kama watoto wadogo. Heshimuni ndoa yenu nyinyi, ndio maana ndoa za siku hizi ayeye, matusi yamekuwa mengi. Poa mwanetu Has Junior TZA anasema wakianza kunyo tunao wapenzi ila sio wa social media dada. Huyu jamaa ameeleza pia kwamba wapenzi wanao lakini sio kwenye mitandao. Alafu kuna watu wanapeana mahabati kuliko hata ninyi ambao mnaweka kwenye mitandao. Kesho na kesho kutwa mnakuja kutuambia simu zimeibiwa or what, na kuna ma connection yenu humo, sijui itakuwaje. Haya bwana, acha si tuache hivyo hivyo. Huyu hapa anasema tuonyesheni na hayo mengine mnayoyafanyaga mkiwa kitandani, manake sasa tumeshawachoka watu wazima ovyo kabisa. Na huyu jembe jibaba zima lina hasisika linahanisika hivyo. Okay, sawa. Acha yakoge tu mwanetu, sikayataka mwenyewe. Unajua kuna muda wanasema ukiona kuna vitu vinaendelea kama hivi, kwanza mwanaume mwenyewe ushauri anakuwa hana, hatoi wowote. Mwanamke ndo vile vile, si ndio? So anasema hivyo bana. Janet Tafsiri anasema Makonde huyo ndio massage ya kufanyia bebi wako kweli. No wonder mkeo yuko busy kufuatilia ubaraka yake, unatumia nguvu kana kwamba unakanda ngano ya kangumu. Unajua nasoma haya yote kwa sababu mimi nafikiri walideserve kuyapata kwa haya ambayo wanayafanya. Sina maana hiyo, lakini kwa sababu wao wameyataka, acha tufanye hivyo hivyo. Bexi King wanasema Mtume alivyosema kila mtu ataoa kufanana naye alikuwa sawa. Yaani kama huyo jamaa asingekuwa mtu mwenye busara asingekubali mkewe aposti huu tumbo kwenye mitandao. Atodia isingekuwa rahisi kabisa kukubali hizi mambo zipostiwe kwenye mitandao.
In case tu wewe mwanaume unakuwa unajitambua, haziwezi kuja huku bana. Shadiant unasema mama mtu mzima hustahili kufanya haya hadharani, mnamuonesha nani sasa? Hovyo sana nyie. Official Maila unasema leo aiyeye. Matusi bana yanakuwaga mingi mingi. Sema fresh tu kwa sababu dada yetu ameona hiyo ni sehemu ya furaha yake kushare na sisi yale ya faragha bana. Acha tuendelee kuenjoy nayo pia, ila tuchukue tahadhari pia, yapo ya kuchukua ya kuyageza na yapo ya kuyaacha tu yabaki kwenye mitandao. Ikumbukwe tu pia kwamba mitandao inatunza kumbukumbu kuliko hata medura au burangata ya binadamu. So stay tuned kwa kile ambacho unaendelea kukifanya. One day si tutakuja kuyaweka public haya pale ambapo mtaanza kujiona alo, watoto wetu wasije kuyaona haya. Nimesema mwanzo, just imagine leo mtoto wa Esma Khan amekaa zake somewhere tu na washikaji, wana marafiki wapo zao Instagram, wamemfollow bi mkubwa, wanaona mama yuko chumbani na bwana Jembe, kama vile tena wako wanapigana massage, sijui ndo nini, sijui ndo wanaandaana wafanyaje, I don't know. But hivyo tu vitu vinakwenda. Mimi sifahamu nini ambacho kinaendelea hapo, lakini nimelisogeza kwako ewe Mtanzania. Unaweza kuniandikia ujumbe sasa hivi kupitia press ya maoni hapo down imeandikwa comment, click zeni twende sawa, niambie binamu, mimi nakutazama na kukusikiliza pia kutokea press hapo. Hapa ni Marjo, mimi naitwa SAMBA kutokea Bongo TZA, na enjoy kina manoma kuona unatazama na kunisikiliza vile vile. Sijajua kama unasikia raha kama mimi vile ambavyo nasikia raha sasa hivi kukupa habari kama hizi hapa hizi kutokea faragani pale ambapo Esma Khan pamoja na Bwana Jembe wameamua kuzishare. Wanasema Mwenyezi Mungu atakupa kufanana naye, si ndio? Bana, wanasema Mwenyezi Mungu atakugea yule ambaye anaamini kabisa network zenu nyinyi zinafanania. So huenda Esma amepata yule ambaye network zinafanania. Mwenzake Petmani kule katulizana kweli kweli. Jamaa samba hapo SMBA, see you next time until me and you meet again.